Mamlaka za Saudi zimeruhusu timu zinazoshiriki Kombe la Dunia la Michezo ya Kielektroniki linalofanyika Riyadh kusherehekea mwezi wa ushoga kwa kuruhusu timu zinazoshiriki kuvaa alama hizi bila kizuizi chochote. Akaunti rasmi ya mashindano iliposti picha ya moja ya timu ambazo zilibadilisha nembo yao kusherehekea mwezi huu. Timu ya Team Liquid ilitangaza kabla ya kuanza kwa mashindano kwamba wangevaa nembo hii khas. "Tunaanza mashindano ya LCS Summer Split kwa mtindo tukivaa shati la kiburi la mwaka 2024. Tutavaa shati hili kote duniani kipindi chote cha kiangazi." Timu hiyo hiyo ilithibitisha kwamba waandaji wa mashindano hawakupinga wao kuvaa nembo hii licha ya zuio rasmi lililotangazwa kabla ya kuanza kwa mashindano. Team Liquid ilithibitisha kwamba wachezaji na timu zao katika michezo yote waliruhusiwa kuvaa mashati ya kiburi wakati wa kushindana katika EWC huko Riyadh. Timu ya Wafilipino ilitembea mitaani mwa Riyadh wakiwa wamevaa nembo yao inayounga mkono ushoga. Tukio hili lilitanguliwa na upeperushaji wa bendera za ushoga rasmi katika mashindano. Unaonaje jinsi mamlaka za Saudi zinavyoshughulikia nembo hizi? Yes, hasa ikizingatiwa mgongano mkubwa na utamaduni na historia ya watu wa ufalme.